Poa, ni aje?
Habari ya siku.
Safi, shwari kabisa.
Shwari. Bana, mimi kwanza nikupongeze kwa kusherehekea siku ya kuzaliwa.
Bwana, asante sana, shukran sana mzee. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, ndio hivyo miaka inaongezeka, japokuwa tunashukuru tumeamka salama, lakini na idadi ya pumzi nayo inapungua. Si unajua? Kwa siku ya kuzaliwa natakiwa mtu ulie kwamba siku zinazidi kwenda na uzee unakwenda huko.
Kitu gani unakiogopa zaidi ukisikia unasherehekea siku ya kuzaliwa?
Kitu ambacho nachokiogopa kusema kweli kumwagiwa maji. Unajua bwana, maji ya baridi, mimi na baridi ndugu yangu tofauti. Sasa rafiki zako watakapokuja mimi kumwagia maji, afu mwenyewe hujui yani, da, isa ile noma sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata kama wamekifanya wanakuwa wanakifanya kama familia yako, watoto wako, unaweza kuwapiga bakora. Lakini sasa na marafiki wamekuja tena washajazana nini, maji umemwagiwa, urafiki mwingi, inabidi tu utulie yani.
Ilikukuta katika hali gani hiyo?
Hiyo bwana ilikuta kikweli siku hiyo mimi kwanza nilikuwa busy sana katika mambo yangu ya gereji, magari yalikuwa yamenizonga sana, umeona eh. Kwa hiyo sasa siku hiyo mimi niko busy, wakanipigia simu washikaji, bwana vipi leo tunakula keki? Nikamwambia hamna, mimi hapa sihitaji keki na yani sio kama sihitaji keki, yani sina mpango wa keki na watu wa keki sijawauliza bado kwa sababu yani nipo busy yani siwezi nikafanya vitu. Wakaniambia poa, kumbe walikuwa wananiuliza ili wajue kwamba huyu jamaa yupo ana mudi gani yani. Sasa walipojua kwamba mimi sina mpango nayo hiyo, wakasema hapa hapa tunapataka. Kwa hiyo akatokea pale dadangu Tabu Mtingita, pamoja na timu yake nzima ya Subutu ikaja nyumbani bwana. Wao wote walikuwa pamoja na wife na kumbe walikuwa wameshirikiana naye na watoto wote wanajua humu ndani. Mimi sina habari. Nikarudi saa 12 nyumbani, nimekaa nimetulia, nagongewa mlango, dogo anakuja anasema kwamba nani anakuita? Kuna mgeni nje. Natoka bwana, da, I say. Ile nafungua mlango tu mzee, nakuta ni maji. Wa, surprise, happy birthday tu. Nilikuwa nimevaa kanzu yangu mwenyewe basi da. Mwaga maji pale nini ile, upaka paka keki usoni na nini. Basi bwana tukafurahia, tukasherehekea vizuri. Tukamaliza salama.
Ulikuwa umejipanga kwenda wapi?
Ile ilikuwa mimi sijipanga kwenda kokote kwa sababu ilikuwa tayari jioni, shauri zangu nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni ile kurudi tu nyumbani kwangu mzee, nitulie, niangalie mambo mengine. Kilichonifurahisha kikubwa mitandaoni. Da, I say, mitandaoni mzee, Instagram. Kweli yani Instagram nyumbani kwetu. Yani watu wameniposti yani wengi sana, wengine sijategemea, wengine hata sijawatarajia.
Tegemea.
Yani unajua bwana, yani imenifunza kwamba duniani inabidi tu uishi kwa heshima na umheshimu kila mtu, usimdharau mtu. Na kama unakuta mtu anasema vibaya, basi usichangie mada kama wewe hajakufanyia ubaya. Kwa sababu unaweza kuchangia mada siku unakuta kukupost afu unajiuliza da, zile habari si zilifika, si hazijafika, unaona? Kwa hiyo yani nimejifunza vitu vingi sana. Instagram bwana, siku ile palichafuka kabisa, utafikiri zile account nimezikodi mimi. Kwa hiyo naona furahia sana na nawashukuru sana.
Nani ambaye alikuposti hukumtegemea kama atakuposti?
Watu ambao sikuwategemea, na sio kwamba sikuwategemea kutokana labda hawanifahamu, kutokana tu na majukumu yao na utukufu wao kusema kweli, kwa sababu Khadija Kopa aliniposti Malkia, au sio? Shukrani sana. Kuna mtu kama nani wangi, kuna kina Miriam Robert, kuna kina Majidi Gumbo, unaona kina JB, Steve Nyerere, unaona vyuma ninavyokutajia hivyo, Sheta, unaona vyuma hivyo, na wengine kina Tabu, wife naweza kusema baba mke wangu tukampendelea mumewe, lakini kuna watu wengine sijawategemea kabisa kama watafanya hivyo, na mimi nimefurahi sana na wamenipa nguvu kwa kazi ambayo ninaifanya, wao wanaipenda na wanaikubali.
Watu wengine labda wakufahamu, unajua. Saa nyingine mtu ana click hapa anataka kujua huu Zumo hasa ni nani na alijikutaje ameingia kwenye sanaa.
Mimi ANKO Zumo, mimi jina langu ni Muhammad Kingara, maarufu ni ANKO Zumo, ni Baba Mai, na katoto kale ambacho kanachekesha chekesha. Unaona, na sanaa mimi nimeingia, mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa maarufu, nilikuwa nayo kabisa. Nilikuwa nikitembea hivi nahisi yani kama nahojiwa hojiwa kama hivi. Yani mimi saa nyingine naweza kuta natembea hivi naongea mwenyewe. Yani nahisi kwamba kama nahojiwa kabisa kabisa, ndini yangu ya Uislamu yani. Unaona? Lakini nilikuwa baadaye najua nitakuja kuonekana chizi bwana kuongea peke yangu bwana njiani. Unaona? Lakini kumbe kuna kitu kilikuwa kinakuja kikweli. Unaona? Kwa sababu nikaa nimefikiria kwamba kwa sababu mimi mtundu sana kwenye magari. Pesha magari. Meli misele misele ile. Mambo ya tim teza si nini ile. Mwanangu ile mimi ndo mwenyewe napiga ile, au sio? Mimi naweza kurudia reverse kutoka hapa mzee hata Bagamoyo. Na watu washaye kubisha siku moja tukajaribu kufanya hivyo. Wakaona jinsi ninavyofanya. Yaani gari inakwenda kama mbele.
Wapiga sound.
Mimi sikupigi sound, yani mtu yeyote ambaye anasema bwana ANKO Zumo uwezi. Au sio, kama serikali itaruhusu labda kutoka reverse kutoka hapa Tabata Segerea mpaka Kariakoo. Umeelewa eh?
Matrafiki watu wasinikamate kwa sababu kuna wale wanafanya mchezo. Yaani ndio imeruhusiwa ile. Mimi naifanya kama kawaida na overtake kama kawaida, narudisha kama kawaida. Mimi nishawahi kulikimbiza DCM kwa Rivers. Kuna mzee tena ilikuwa Tabata Segerea. Tumetoka huko na bibi mkubwa kwa bibi tunakuja Segerea. Sasa pale Segerea wakati kituo cha Segerea wakati unatoka hivi, unaona lazima uwe na subira. Dada akitoka anatakiwa awe na subira, subiri gari zipite. Sasa unajua tena dada tunashachoka anatafuta hesabu, mwanangu mimi nakuja nayo, bwana yeye kaitoa kama ilivyo DCM. Sasa pale palivyo huwezi kugeuza. Unaona? Mimi naelekea upande wa Kinyerezi, afu yeye kashanichomekea tayari anaelekea upande wa kwenda mjini. Kwa hiyo siwezi kugeuza pale kumkimbiza kwenda kumwambia kwa nini umenifanyia hivi. Nikamwa pale pale, nikaweka ara pale pale, afu mzee nikaomba vile hivyo, nikaingia, tukaanza kukimbizana. Ilikuwa kama nafasi ya kugeuka. Kwa hiyo nikazipita daladala kama tatu hivi, afu nikaja kwake mzee. Kwanza yeye mwenyewe alijua mwanangu hapa nakimbizana na mwanajeshi, sio kuendesha juu, unaona? Sasa mwanangu madereva DCM sasa umri mkubwa. Mimi nashuka pale na bajaji zangu na kwenda pale mzee. Namkuta hadi mzee, hata mzee Kingala mdogo, yani babu yani.
Babako mwenyewe
Nikasema ndugu yangu babangu mwenyewe anasubiri, unaona? Nikamwambia mzee wangu nataka niwe. Unajua tupo wangapi kwa jinsi ulivyofanya? Yule mzee akamwomba msamaha bwana, nisamee. Ananiambia msamaha, afu ananiambia lakini hongera sana mwanangu, umenikimbiza gari basi mimi nashangaa gari inakuja tu inakuja tu. Unaona? Kwa hiyo ilitokea vitu kama hivyo, lakini michezo kama hiyo mimi naiweza. Na hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Umeelewa? Sasa baadaye sasa ikaja kuna kichekesho kimoja kinaitwa Michepuko ya Kitanga ambacho mke wangu mimi alikuwa ananiogesha katika beseni. Umeona? Sasa kile pale rafiki yangu mmoja anaitwa Oscar Martin akakiona kile kichekesho, akafikiri kama labda nimefumaniwa. Akaniuliza vizuri, bwana vipi? Nimeona kama unaogeshwa kwenye beseni kwenye YouTube, vipi umefumaniwa, picha zako zimesambaa? Nikamwambia hapana, kile kichekesho tu nilikuwa nimekifanya nikakiposti, lakini nilikuwa sina mpango wote. Akaniambia mwanangu, wewe unajua kuigiza na unajua kabisa kuchekesha, mbona tuchekeshe kwa kupitia Instagram. Ndio tukaanza kuandaa vituko pale, vikapokelewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio imekuwa hivyo.
Na ilikuwaje, mlikaa na wife mkawaza pamoja au ilikuwa tu ni kwamba wewe ndio ulikuwa una wazo ukaamua kushirikisha familia?
Kipindi ambacho tunaigiza ilikuwa hatuna wanawake wa kuigizana nao. Kwa hiyo sasa na sisi sio wasanii wakubwa kwamba wachukua wasanii tuigize nao tunaona kama tunafanya mchezo, na kipindi hicho tulikuwa tunarekodi simu. Kwa hiyo mtu hata wewe ukipita hapo unaona kama tunajifurahisha tu. Kumbe ndio kazi zile, unaona? Tukaona bwana hapa ngoja nimuulize wife, wife wewe vipi unaweza ukafanya maigizo, kwa sababu yeye alishaanza kuigiza toka shuleni. Unaona? Akasema mimi naweza. Alafu tukamkuta na mwingine anaitwa Mona. Teacher yule teacher nenda kusema kwa baba. Yule naye. Kwa hiyo tukawa wanne. Mimi, Oscar Martin, Habiba Zumo pamoja na teacher yule Mona Zumo. Umeona? Kwa hiyo sasa ndio familia ikaingia. Sasa Mai naye baadaye akaja, tulikuwa tunafanya mazoezi yetu. Mai sasa siku akawa anatupigia kelele, tukamfukuza kwamba bwana ondoka, tupigia kelele, akalia. Akalilia. Sasa katika kumbembeleza tupige makelele, tukawa tumemshoot kidogo hivi. Tukamwambia haya, sema hivi, sema hivi, akawa anasema. Sasa kutokana na umri wake, udogo wake na jinsi anavyosema, tukaona na huyu tumuandalie vituko vyake, tumweke huko. Kwa hiyo tukajikuta baba, mama, mtoto.
Kuna sehemu mmejifunza ya mambo
Hapana, sisi hatujajifunza.
na umewahi kushiriki kwenye vikundi vyovyote au vipi?
Sijawahi kushiriki katika vikundi. Nilikuwa naangalia tu na kuiga. Kwa sababu kuchukua kamera hivi kanifundisha Oscar, kuedit Oscar, unaona bwana. Na simu. Kwa hiyo naedit na simu ni Oscar Martin naye ndio alinifundisha bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mpaka nikawa nimeweza.
Saizi sasa inaonekana kama sanaa yako imekuwa. Umefikia hatua kwa kiwango gani na unafanya kwa una mpango gani?
Sanaa imekuwa kwa sababu mara ya kwanza kwanza tulikuwa tunafikiria kwamba tufanye kazi ili wasanii wakubwa watuone watuingize katika kazi zao. Lakini tumekuja tukakuta hata wasanii wakubwa nao wana changamoto, unajua kuna changamoto zao kiasi kwamba wapo wanatamani kutubeba lakini hawapo tayari kutokana na changamoto ambazo zinawakabili. Unaona, tukaona hii ngumu. Sasa madam sisi tushapata jina, tutengeneze vitu wenyewe. Ndio tukatoa movie yetu moja inaitwa Pesa. Nafikiri watu wengi sana wameiona ile. Tulivyoitoa ile hivi movie na filamu ndio hivyo. Tulivyotoa ile filamu ya Pesa imepokelewa vizuri na imependwa na idea nzuri. Isipokuwa kwa upande wa mauzo tukaona kwamba kuna tatizo hapa katika masoko. Nilikuwa nadhani kwamba wasanii wakubwa wameishiwa vya kufikiria ndio maana wametulia, kumbe wao hawajaishiwa, ni kwamba wanazo idea za kufanya mambo makubwa, lakini idea ambazo zitaleta gharama kubwa katika kurekodi video. Je, manunuzi inakuwaje? Kwa hiyo unajikuta mzee umetengeneza filamu ya milioni 10, Umeenda kuuza milioni 2. Unaona kama ulikopa sehemu unajua unakuja kudaiwa. Kwa hiyo wao nao wanalazimika kutoa zile idea za kawaida kawaida, zile idea za mashambani huko, idea za mizimu, kwa sababu majiwe yapo tu yamekaa, unaona ile sijui wapi huko Nungwi sijui nini, unaona yani wanajikuta wao wanaenda kwa mapolini kwa sababu kwa mapolini fresh, lakini zile idea kali kali labda za kukimbizana magari kama wenzetu kina Van Damme huko, mtu kama hawezi, wanaweza, lakini sasa manunuzi. Kwa hiyo nikaona changamoto ya manunuzi. Vile vile media zingine kuna changamoto vile vile, ukiuza kazi mpaka sijui muone nani, sijui umpe nini kidogo, unajua tena mambo yetu haya. Na kuna unaona kidogo kikwazo. Tukaona sasa hii ni mtihani. Sasa hivi tamthilia ndio zinazoleta pesa. Sasa tamthilia nazo inabidi sasa kutokana na tamthilia nani yake si kubwa, nini bajeti yake si kubwa. Sasa kama bajeti kubwa, lazima uende katika media useme jamani, mimi nimefikiria hiki hiki, demo hii hapa. Umeona? Wao ndo wakupe ya ufanye. Sasa wasanii wengi sasa washagundua hilo, nao wanakwenda. Tupo wengi sasa mzee, tumekaa foleni, hawajui tumchukue nani tumwache nani. Unaona kasheshero. Haya jamani, tunataka tufanye nini sasa hapo? Sasa mimi kitu ambacho nilichokifikiria sasa, ndio tunarudi kule kule kwamba je, utaacha gereji? Fungu linalotoka gereji. Umeelewa? Ndio ambalo natengeneza kazi, naziandaa kazi. Unaona? Nishaandaa kazi nyingi nimezifanya kama part 2 ya pesa tayari, na kazi zingine ni nyingi nyingi nimezifanya. Sasa tena hakuna kulala. Ambazo zile kazi sasa naenda kuziuza kama kazi. Sasa jamani, kazi zangu hizi hapa, tamthilia yangu mimi hii hapa, naomba mnipe hela. Ah bwana, ndio hela zenyewe baba, sio nzuri. Nakata vipande vipande mwenyewe YouTube, napokea shilingi 10 10 zangu. Huku tunasubiri uje uo ukombozi wa kununuliwa kazi zetu nchini hapa Tanzania, ili wasanii nao sisi tufurahi. Naam, hicho tu.
Tukutana mara ya kwanza ndo huwa linaanza kuchanua chanua. Situation ikoje sasa hivi?
Sasa hivi mwanangu la, sasa hivi raha sana. Nakumbuka hata kipindi kile mzee, wakati mnanioji nilikuwa kidogo mzee, naona pressure, naogopa ogopa. Sasa sijazoea vile vitu, lakini sasa hivi nashukuru nipo vizuri na sanaa nayo inaenda vizuri. Mabadiliko katika maisha bwana yapo, unaona bwana. Hatuna changamoto kwamba labda tumedhulumiwa, hapana. Kila kitu kinaenda sawa
Sasa hizi kuna endorsement kubwa sana, kuna uwekezaji mkubwa sana kwenye wasanii hasa kwenye mitandao ya kijamii. Umefaidika kwa kiwango gani?
kutokana na sanaa yenyewe.
Hasa kwa kutumia, kwa sababu si wewe unatumia mitandao ya kijamii sanaa yako ndio ilikuwa platform yako kubwa. Kwa kiwango gani umeweza kufaidika?
Mimi nimefaidika kwa kiwango kikubwa kwa kupitia kwa pesa, kwa kupitia matangazo, na kuna makampuni ambao na ni balozi wa bidhaa zao. Hiyo ndo nzuri sana, imenifikisha mbali. Lakini na kwa upande wa YouTube vile vile, kazi zetu tukizipeleka YouTube zinasogea na pesa inaingia.
Mpaka sasa umeshavuna mkwanja kiasi gani? Yani unasema da, kuna dili moja, yani unajua sasa hivi mambo yametoboza.
Kiasi cha mkwanja kukitaja hapa sitokitaja kwa sababu unajua mambo ya mikwanja jinsi alivyo. Inawezekana hapo kuna mtu kaniomba 10,000 nikamwambia sina, afu baadaye naweza kumwambia habari za mkwanja hapa tunakaa nilikuwa nimemzingua, au sio?
So unataja tu ilishaisha tu.
Hamna chalishaisha kwa sababu huwezi kujua yeye anaanza ni mambo leo afu ndo ile kiasi ni kikubwa. Labda niseme tu kwamba wakati yani kwenye kazi zangu nikizifanya katika garage, au sio? Unakuta labda unafanya kazi unapata 50,000, unaona unapata kazi nyingine unapata laki, lakini mzee mpaka laki hiyo wana garage wenzangu wanajua mpaka laki mzee unaumia. Alafu mimi nipo katika upande wa mechanics. Mechanics tofauti na watu wa umeme, tofauti na watu wa bodi, kwa sababu mtu wa umeme anaweza kaja na nguo yake akachokochoa na BCBC yake tester akachukua hela nyingi tu, unaona. Sisi mzee ukiamua kushusha gearbox, ulipandisha sijui injini, ukifanya nini, kiasi kama mpaka saa nyingine unaona uvivu. Sasa mpaka una make hela zako mzee zinakuwa nyingi na wewe uko tayari ushazeeka, umeona. Lakini kwenye sanaa kidogo kidogo imekuwa, yani kwa mimi ambaye nilizoea mikazi migumu migumu, nikaona dai kidogo mbona line line tangazo tu mzee, mtu anakutumia shilingi kadhaa, mbona unakuta laki hiyo, hiyo laki mwanangu, labda umeselfika tu bwana, nipo hapa kampuni ya majani ya chai nini nini nini, laki. Sasa ile pale laki ile pale na kushusha gearbox ndio ile kifaa shilingi 50,000, wewe unasema laki, ili mradi tu hela ziongezeke. Kwa hiyo sanaa imekuja kunipumzisha kusema kweli, kutoka kazi zangu ngumu ambazo nilikuwa nazifanya nyuma, nafanya sasa napangilia vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hujatamani kuacha kazi ya gereji?
Na uzuri wa kazi ya gereji ni kazi ambayo ipo mwilini.
So unajua kabisa bwana, hii ya box hii nini gari, unaisikia kabisa gari unavyotembea, kinalia kitu hiki kitu hiki. Kwa hiyo ni ufundi ambao upo. Alafu vile vile wateja nao wameongezeka kwa sababu watu wengine walikuwa juu wa mimi fundi. Walijua labda nitafanya kazi wakinipa magari yao mimi nitafanya kisanaa sanaa nini, lakini wanaona mzee nikiingia pale kazini yani huwezi kudhania kama ndo mimi. Umeona? Kwa hiyo mimi sifikiri kuacha. Kwa sababu niache nini? Niache gereji niende kwenye sanaa? Kama kuacha labda sanaa niendelee na gereji yangu, lakini sio kama kuacha gereji kwenda sanaa. La, gereji mwanangu ndo, yani gereji kwanza ndo ilobeba sanaa yangu na ndo inapiga tafu. Kuna kipindi chingine unakuwa matangazo yanatulia, unakuwa tayari mzee unatulia hivi, unaona? Lakini unarekebisha kisha vigari vya watu, unapata hela, mambo yanaenda. Ya, siachi gereji hata siku moja, nitazeeka nayo hii.
Mzee wa Mikito Nunu.